Uwanjani sasa na inakaa ni afueni sasa kwa spoti zote hasa kandanda. Hebu sikiza. Serikali ya Kenya ina mipango ya kuboresha sekta ya spoti nchini. Rais William Ruto alisema haya katika sherehe za Jamhuri katika uga wa Nyayo, ambako aliongeza kuwa serikali inatambua nafasi ya spoti katika kuajiri vijana na kukuza uchumi wa taifa. Kufuatia hayo, kutakuwa na michuano ya mashinani hasa katika soka ya vijana wa chini ya umri wa miaka 19 katika kaunti zote 47. Michuano hii itatumika kutayarisha Kenya katika kuwania kombe la dunia mwaka wa 2030 na vile vile Kenya itashirikiana na mataifa mengine ya Afrika Mashariki kuandaa AFCON mwaka 2027.
We have moved with speed to get our football back, to protect Kenya's proud athletes' pedigree from doping, and to streamline collection and distribution of royalties from our artists. Through the revolutionary Talanta Hela plan, we will rebuild and monetize our sports and creative industry. As part of this plan, I will champion a grassroots football development program that will see national government work with county governments to invest heavily in youth football. Arrangements are at an first stage to launch a bottom-up football tournament to be contested by under 19 teams from all 47 counties. This is the first step in our Football Vision 2030, where we will target our Harambee Stars to play at the 2030 World Cup and Kenya to host the 2027 Africa Cup of Nations.